Bwana, mambo vipi? Karibu, tunaendelea. Sisi ni wakali wa hizi kazi, na leo tunataka tukupe kazi moja hivi ndani ya klabu ya Yanga. Ni beki raia wa pale Kongo, Kevin Mondeko anatajwa. Hii ni tetesi, sio deal done. Hii ni tetesi, shika hiyo maneno ya kwamba Kevin Mondeko mwenye umri wa miaka 29 anatajwa tajwa sana, ijapokuwa kwa mabeki wengi, lakini jina lake inasemekana ndilo ambalo linazungumzwa kwenye korido za pale Jangwani. Taarifa zikoje? Fabrizio wa Bongo, Fabrizio wa Afrika, Dominic Salamba atakwenda kutuambia vizuri kweli kweli juu ya hizi tetesi zimekaje. Salamba, kwa vizuri, Uzima upo na hulalamiki?
Ninamshukuru Mungu niko vizuri. Uzima uko vizuri kabisa, tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu.
E bana, mimi nashukuru Mungu. Tulimaliza ishu ya Musa Balakonte, watu wakabaki midomo wazi, na sasa tunawaletea Mondeko. Taarifa zake zimekaaje na mambo yako vipi? Maana hii inasemekana sio deal done, lakini mazungumzo yameanza vizuri.
Ni kweli Yanga ni kwambia kwamba wana mpango baada ya kumchukua Ekue, baada ya kumchukua Dumbia, baada ya kumchukua Balakonte ambaye kidogo yaleta kizaazaa, wana plani ya kuongeza wachezaji wengine wawili ambako mmoja ni kwenye safu ya ulinzi kwa maana mlinzi wa kati. Hapo mwanzo walikuwa wanafikiria kuweza kusajili beki wa pembeni, lakini nafikiri kutokana na kuona Kwasa akiwa anapata, yani anarejea kwa kasi, nafikiri wameona kwamba waweze ku hold on ili waweze kuendelea naye. Kwa hiyo wamestiki na kutafuta mlinzi wa kati.
Sawa.
Naona lakini pia wanafikiria kuongeza mshambuliaji mmoja, lakini pia kuweza kuwa retain, nilishazungumza kwa maana ya Mzize pamoja na Dube wasiweze kuondoka, wawepo na wapate mwingine watatu ambao watakuwa na kimataifa. Kwa hiyo katika hao wanaongezeka, maanake itafanya Yanga waweze kusajili wachezaji watano wa kigeni katika msimu huu, na mpaka sasa tushazungumza kwamba nyota watatu walikuwa sha confirm kwa maana ya Aziz Ki, kwa maana ya Musonda, lakini pia kwa maana ya Aucho atakwenda kuachwa, lakini pia kuna mlinzi mwingine ambaye anakwenda kuweza kwenda kuachwa pia. Kwa hiyo sasa ukiangalia utagundua kwamba sehemu ambayo ilikuwa inawapa wakati mgumu ni kuweza kutafuta beki ambaye atakuwa ana uwezo zaidi ya walinzi walionao. Tunafahamu Yanga wana walinzi watatu mpaka sasa hivi ambao unaweza kusema muda wote wanaweza kuwatumia kwa maana ya Dickson Job, kwa maana ya Ibrahim Bacca pamoja na Mwamnyeto. Kwa hiyo walitamani wapate mlinzi mmoja wa nje ambaye atakuwa na experience kubwa ili kuja kuwaongoza vijana hao watatu. Na ndipo hilo jina ulilolitaja la huyo mchezaji kutokea kule katika ligi ya Algeria ambaye kule nafikiri washafikia hatua ya kuweza kuvunja mkataba na kuweza kuachana kwa heri. Niko Yanga ni miongoni mwa majina ambao wamekuwa wakihitaji na mazungumzo kweli yanaendelea, na Yanga wameweza kuvutiwa na utulivu wake, lakini uwezo ambao amekuwa nao kuweza kuorganize safu yake ya defense na uwezo wa kuweza kuanticipate, lakini pia amekuwa ni mzuri kwenye kuanzisha mashambulizi na kuweza kutuliza pressure ya timu inapokuwa inashambuliwa. Kwa hiyo kweli mzungumza jambo Yanga amekuwa akizungumza naye, ingawaje si peke yake, wako wengi ambao wamekuwa wakihusishwa kwenye usajili kwenye eneo hilo, lakini yeye ni kama mazungumzo yamekuwa yamepiga hatua za mbele. Nafikiri ndani ya siku hizi mbili nitaweza kuconfirm kama jina lake yeye au la mtu mwingine ili nije kuthibitisha.
Mwingine. So that.
Lakini mpaka saa hizi katika hao wote watatu ambao Yanga wanazungumza nao, yeye ndo ana mguu mmoja mbele.
E bana, huyo ni Kevin Mondeko, raia wa pale Kongo, miaka 29. Hii miaka si kikwazo kwa klabu ya Yanga, kwa maana miaka 29 alafu yeye ni mlinzi. Angekuwa kipa labda ni sawa, si kijana huyu, 29 30 hiyo hapo, na tunajua Afrika kiafrika Afrika, ukiangalia vizuri inaweza kuwa hata na 30 na kitu huyu. Je, miaka yake sio kikwazo?
Yanga wana project ingawaje waisemi. Yanga wanatamani katika misimu hii miwili inayokuja aidha wacheze nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika au wacheze fainali na ikiwezekana hata ubingwa waweze kuchukua, ingawaje wamekuwa hawazungumzi na kuambia malengo yao wao ni kucheza hatua ya makundi.
Wachukue, okay. Kucheza hatua ya makundi.
Sasa hii ni project ya misimu miwili. Kwa hiyo unapokuwa na project ya misimu miwili lazima uweze kuchanganya, wachukue watu wenye experience ambao watakufikisha, lakini pia uchukue vijana ambao watakuja kuendeleza au ambao watakuwa wameweza kuachia ile project.
Yes.
Lakini pia kwa umri wa miaka 29 sio mchezaji ambaye ni mkubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni last defender, ni mtu wa mwisho. Yani mbele yake anakuwa na kijana. Tunafahamu Yanga hapa wana walinzi wawili au watatu.
Yes.
Ukimwangalia Ibrahim Bacca, ukimwangalia Job Mwamnyeto, hawa ni watu ambao ni rahisi kuweza kuwatuma, lakini pia kwenye flanks zao wana watu wazuri. Kwa hiyo naamini kwamba kwa experience yake na kwa sababu anakwenda kuwa mtu wa mwisho, sioni akienda kupata tabu. Ndio maana mpaka leo ukiangalia wakina Ton Silva, wakina Silva mpaka leo wanacheza mpira.
Yes.
Wakwenda fikiki kubwa Ni kuweza kupata ile system ambayo itamfanya yeye iweze kumaccommodate na hasa kuweza kuondokana na mazingira kwenye pressure, lakini pia timu kuituliza pale ambapo inakuwa inashambuliwa na kwenda kushambuliwa. Kwa binafsi, kwa nilivyomwangalia akiwa kwa Algeria katika ligi yao, nilimuona kwamba anaweza kuwa katika ubora wake mkubwa kwa misimu mitatu ijayo.
Yeah.
Kwa hiyo Yanga wanaweza kumtumia katika miaka 30, 31 mpaka 32 na bado akaweza kuwapa kitu.
Okay. 32, okay. Okay. Ukitazama vizuri SALAMBA, timu ya Yanga ambayo imecheza kwa mafanikio makubwa sana kwenye msimu wa mwaka 2024-25 na kutoa mataji tofauti tofauti matano. Ni kweli Young Africans wana tatizo kubwa sana kwenye eneo la mabeki ukilinganisha na safu ambayo walitumia kwa misimu kadhaa ambayo haijabadilika, iko vile vile ikiongozwa na kina Dickson Job pamoja na Ibrahim Abdullah Bacca, mpaka anahusishwa beki mwingine kutoka nje ya Tanzania. Ama kuna nini wananchi ambacho wanakilenga zaidi kiufundi kuelekea msimu mpya?
Yaani ukianza kumwangalia Dickson Job, Ibrahim Bacca na Mwamnyeto, ukawa reflect na Simba na Azam na JKT na Dodoma Jiji, unaweza ukaona kwamba ni perfect defenders, ni top class defender.
Yeah. Okay. Yeah. Okay.
Hapo yani huwezi kuona kama kwa changamoto. Hapo unasema kwa nini Yanga wanatafuta beki mwingine? Kwa sababu ni maeneo ambayo mara nyingi hawakutani na changamoto.
Yes. Kabisa.
Sasa lakini ukianza kufikiria Yanga versus Mamelodi, Yanga versus Ahly, Yanga versus let's say Zamalek na timu nyingine zo level, ndipo unaweza kuanza kuona kuna maeneo wakati mwingine yanahitaji kuweza kuongeza experience zaidi.
Yeah. Ndio. Yeah.
Kuna makosa ambayo yanakuwa yanafanyika ambayo ni kutokana pengine na kulack experience na hasa ni hilo jambo. Kwa hiyo wanakwenda kuchukua mlinzi ambaye ana zaidi ya experience.
Okay.
Mwangalie yule mlinzi wa Berkane, Daya sababu nani yule mlinzi yule unaodayo, yule kapteni yule.
Yes, yeah. Dayo.
Ana miaka mingapi?
Ah, ni mtu mzima.
Mtu mzima yule kwenye 32, 33. Lakini uliona kazi anayoifanya 35 nafikiria when correct.
35. Yeah.
Lakini umeona kazi yake. Si unaelewa sijui?
Yes.
Yaani akiwa pale nyuma kazi anayoifanya, yani uchukue vijana wanne watano.
Yeah.
Timu ikiwa kwenye pressure anatulia, anachama mashambulizi, ni kiongozi.
Yeah.
Kwa hiyo lazima uwe na watu kama hao. Yaani zile mechi ngumu ndo anazihitaji.
Ndio.
Nyinyi mkiwa kwenye pressure, yeye ndo anaacha pressure. Kwa hiyo lazima upate mchezaji mmoja wa namna hiyo. Ni kazi ambayo alikuwa anaifanya Aucho pale wakati mwingine.
Yeah.
Yaani timu ipo katika pressure kubwa, anakuleta pasi ambayo hata wewe mwenyewe kufikiri, kumbe ni rahisi eh. Yaani anakusogezea pasi ambayo mwenyewe, kwa hiyo inasaidia kuweza kuwarudisha mchezoni wachezaji wengine, hasa kwenye mechi ambazo zinakuwa za presha kubwa.
Yeah.
Assume leo unakutana Yanga na Ahly robo finali.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo ukiwa wote na vijana ni rahisi kuweza kujaa temper. Kwa hiyo lazima uone watu ambao wanaweza wakaamua. Ona goli ambalo alifunga Pacome ile mechi ya Ahly ya Dar es Salaam.
Yeah.
Kwa hiyo lazima uwe na watu kama hao. Kwa nafikiri ndio Yanga wanachokihitaji. Wanahitaji hiyo experience kina Dayo ikae pale nyuma ili aweze kumtuma Jobu, aweze kumtuma Bacca, aweze kumtuma Mwamnyeto na mambo yaweze kwenda. Kwa hiyo ni usajili wa kimkakati ambao umelenga zaidi Yanga kwenye mechi ngumu ambazo atakutana nazo katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Nafikiri usajili huu SALAMBA Young Africans hasa wanalenga kimataifa, kwa sababu ndani na nadhani hata kikosi ambacho wako nacho kilikosa upinzani mkubwa, kwa sababu kila timu ya ligi kuu ya soka Tanzania bara hakuna ambayo haijaonja kichapo kutoka kwa Young Africans, na ilidhihirisha hivyo baada ya kuchukua ubingwa back to back mara 4 mfululizo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Ama pia usajili huu unalenga zaidi ndani.
Kama nilivyokuambia, lengo la Yanga ni michuano ya kimataifa.
Okay.
Usajili wa ndani Yanga hata angewacha hao hao alionao, bado alikuwa anaweza kumpa kitu kikubwa sana na akaweza kufanikisha.
Okay.
Lakini wao wanaangalia kule. Kwa hiyo hawajaziangalia timu za ndani.
Yeah.
Kwa timu za ndani Yanga alikuwa na uwezo wa kutofanya usajili miaka miwili mfululizo na baada akachukua bingwa.
Okay.
Yaani mwaka huu akaacha, mwakani akaacha na baada akachukua bingwa.
Mwakani akaacha.
Lakini Yanga ameshachukua bingwa zaidi ya mara 30.
Ndio.
Unaona wa ndani.
Yes.
Kwa hiyo imefika hatua anataka ajitanue kwenye michuano ya kimataifa, ndiko anapokubali kwenda kutoa dola hizo laki kadhaa, anakwenda kutoa billions moja point something kwenda kuchukua kina Musa, anakwenda kutoa billions point kadhaa kumchukua Celestine Ecua, anakwenda kutoa billions point kadhaa kwenda kumchukua Dumbia, anakwenda kutoa billions point kadhaa, huyu siwezi kumtaja na mwacha kwanza.
Celestine Ecua.
Lengo ni kwenda kwenye michuano ya kimataifa.
Bwana tumalize bwana na uwanja wetu wa nyumbani wa kujidai ambao unafanya watu watupigie kelele za kupunguza vitambi kila siku.
Sababu kama tu mtu anaweza akasajili mchezaji wa ndani kwa zaidi ya milioni 300, akampa gari kubwa inayofanana kama na Aria, akaja akampa mshahara zaidi ya milioni 20, zaidi ya milioni 20, usaje yote utashtakiwa, zaidi ya milioni 20, na akampa tiketi ya kwenda Dubai mara mbili kwa msimu.
Ndio. Ya milioni 300. Na tiketi mbili 25. Dubai mara mbili kwa msimu.
Wewe unawaza nini?
Bwana SALAMBA, hizi story huwa unazipataga wapi ujue?
Tuishie hapo.
Eh?
Tuishie hapo.
Basi tumalize kwenye uwanja wetu wa kujidai Jamvika na SALAMBA, sababu huku na sisi ndipo ambapo tunajidai kweli kweli, kwa sababu tunaendelea kunawili na kupendeza na vitambi havikauki mpaka Jamvika na SALAMBA itakapofika ukingoni, na hatujui itafika ukingoni lini.
Jamvika na SALAMBA ipo, cha kufanya tu ni kuchukua simu yako, whether iwe ni Android au simu ya kawaida, nenda katika uwanja wa kuandika, piga nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli.
Yeah. Yes.
Nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli.
Nyota, yeah. Moja reli.
Wengi wanakosea wanaweka 01, ni 1 leli.
Yeah.
Weka namba ya kampuni 610 251 28. 610 251 28.
Na 10.
Baada ya hapo weka kiasi kwa siku buku, kwa wiki 5,000, kwa mwezi 15,000.
Ndio.
VIP ni 30,000 kwa siku 5. Baada ya hapo unaweka namba yako ya siri kwenye mtandao wowote ambao uko hapa Tanzania inakubali. Baada ya hapo utapokea ujumbe kutoka Selcom na SALAMBA TV ukiwa umejiunga na Jamvika na SALAMBA, jamvi ambalo unaanza kupata kuanzia saa 5:30 asubuhi na kuendelea. Lakini pia kwa wale ambao wanapenda wapewe free tips, nenda kwenye simu yako kwenye Play Store, nenda kapakua application ya SALAMBA TV.
Yeah.
Ukishapakua kile kule ndani utakutana na habari nyingi za usajili na kila kitu kinachoendelea, lakini bila kusahau unapewa free tips kila siku mara tatu kwa siku.
Mimi nikushukuru sana.
Karibu tena.
Bwana, Jamvika na SALAMBA ndio hiyo, na tumesema ya kwamba usipojipanga na pango 2025, na mimi sina la ziada. Naitwa Sisco, endelea kutuchagua, endelea kutuamini. Tulikipiga kweli kweli kwa Musa Balakonte, lakini bado taarifa mbili nzito ambazo zitakuja kushtua mji. Lakini SALAMBA ameniambia pia niwe na kifua. Kuna moja hiyo kutokea pale pale ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba inanyemelewa nyemelewa, ni 50-50. Asilimia zikapozidi kidogo kufikia hata 60, tutakuja pia kuipiga hapa. Hii sio Shabalala, hii hauijui, utakuja kuijua soon. Nyuma ya kamera yuko Paco pamoja na Uncle Vuma. Kwa heri. Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.